Mtumishi wa maswali kutoka mashaka hadi imani ya kweli. Asubuhi ya Ijumaa, baada ya Yesu kusulubiwa na kufunikwa kitambaa, familia ya wawili waliompenda walitoka kizimkuni. Shukurani ilikuwa katika moyo wao, lakini bila taarifa kamili. Maandiko ya Yohana hayazungumzi mengi kuhusu siku hiyo, lakini yatatuongoza mapema baada ya ufunuo. Hapa Yesu anatokea wanafunzi wake. Ilikuwa jioni ya siku ya ufunuo. Mlango ulikuwa umefungwa, wanafunzi walikuwa wamejihifadhi kwa hofu. Yesu akawatokea kwa sauti ya utulivu akisema, "Amani iwe nanyi, tazameni mikono yangu, neno kwenye pingu yangu." Hivyo wakawa na furaha kubwa walipomwona Bwana. Hapo Thomas au Tomaso hakuwa nao. Aliporipotiwa kwamba wamemwona Yesu, alijibu, "Siamini hadi nione alama za misumari mikononi mwake, hadi niweke kidole na mkono wangu ubavuni mwake." Jioni moja baadaye, siku ya nane baadaye, walikusanyika tena ndani. Milango ilikuwa imefungwa na hofu ikidumu. Alitokea Yesu baina yao akisema, "Amani iwe nanyi. Tomaso, leta kidole chako hapa. Tazama mikono yangu. Nyosha mkono wako uguse ubavuni mwangu. Usidanganywe, amini." Baada ya hili, naye Tomaso aligusa akashangazwa, akisema, "Bwana wangu na Mungu wangu." Hata hivyo, Yesu akamwambia, "Umeamini kwa kuwa umeniona. Waliobarikiwa ni wale ambao hawajaona nao wameamini." Yohana akamaliza kwamba maandiko haya yameandikwa ili tuamini kwamba Yesu ni Kristo, mwana wa Mungu, na kupata uzima kwa jina lake. Lakini hapa inatufundisha kuwa Tomaso alikuwa na mashaka makali. Sasa alikuwa shahidi wa wazi wa ufufuo na heshima ya Yesu. Safari yake ya imani inatufundisha kuwa tusikilize mashaka, lakini pia kuwa tayari kukubali ufunuo wa Mungu. Thomas au Tomaso alikuwa anaomba akisema, "Bwana, mimi pia nataka kuona. Mimi pia nataka kukubali. Zaeni imani yangu ipimwe kwa ukweli wenu, na usipuuze, maana mimi mwenyewe mashaka." Sasa ushauri wangu huu ni kuwa hadi leo simulizi ya Tomaso inatukumbusha hakuna matendo ya udadisi yasiyo na thamani. Usiamini kama nadharia tu, tafuta ukweli na usiwe wa mara moja. Je, wewe umemwona Yesu katika maisha yako? Huenda si kwa taarifa, bali kwa matumaini, upendo na mabadiliko yaliyo ndani. Usiogope kuuliza, mimi pia nataka kumwona. Kwa miendelezo na makala nyingine unaipata katika YouTube yangu. Jina langu naitwa Beni Maarifa.